Listi ya watu wanaolindwa zaidi duniani na namba 1 itakushangaza. Namba 5, Papa Leo 14 kutoka Vatican. Analindwa sana kwa sababu yeye ni kiongozi wa dini yenye mabilioni ya waumini duniani. Ni mtu ambaye anasikilizwa zaidi duniani, anasikilizwa mpaka na viongozi. Mfano mwepesi, akisema kwamba kesho ni siku ya mwisho ya dunia, lazima wamsikilize. Kila neno lake linaweza kubadilisha mawazo ya dunia nzima. Pia hutumia gari liitwalo Papa Mobile. Hili gari si gari la kawaida kabisa, lina sehemu ya juu ya wazi yenye kioo ambalo linaruhusu watu kumuona vizuri akiwa anapunga mkono, na cha kushangaza ni kioo kigumu cha kuzuia risasi, ambapo hata sniper akipiga risasi Papa hubaki salama kabisa. Ni gari maalum kabisa lililotengenezwa kwa ajili ya Papa ambalo lina bodi maalum na lenye nguvu ya kuzuia hata milipuko, na lina matairi special ambalo hata likitobolewa gari linaweza kuendelea na safari, na limefungwa kikamilifu ambapo hata akishambuliwa na kemikali mfumo wa hewa hujifunga mara moja na ataweza kutumia hewa ya ndani ya gari ambayo itamfanya abaki salama zaidi. Na mfumo huu mkali wa kumlinda Papa ulianza baada ya tukio la kushambuliwa kwa Papa John Paulo mwaka 1981. Hapa ndio ulinzi ulianza kuimarishwa zaidi, ndio maana mpaka leo Papa analindwa sana. Namba 4 ni Vladimir Putin kutoka Russia. Huyu ni rais wa Urusi, anasimamiwa na kikosi maalum kinachoitwa Federal Protective Service. Ni kikosi maalum kinachohakikisha usalama wa rais huyo. Pia rais huyo anatumia gari maalum ambalo aliingii risasi linaloitwa Aurus Senat. Muundo wake ni kama wa The Beast kutoka Marekani. Pia cha kushangaza, rais huyu bwana hatumii smartphone, na maanisha hizi simu za kutachi, yeye hatumii kabisa. Utamkuta anatumia zile simu za mezani, au la sivyo huyo mtu anayewasiliana naye atume barua pepe au wakutane uso kwa uso ndo apeane information. Na hii yote kufanya hivi anaepuka udukuzi wa kimtandao kwa wale mahaka, ndio maana inakuwa ngumu kupata information za huyu kiongozi. Na cha kushangaza zaidi, rais huyu akienda kwenye nchi za watu na akienda kujisaidia anaondoka na kinyesi chake. Hii yote inafanywa kulinda siri zake, wanahakikisha hakuna hata DNA inayobaki, na wanafanya hivi ili maadui zao wasipate udhaifu wa kiongozi wao. Putin ni rais anayelindwa sana. Namba 3 ni Xi Jinping kutoka China. Rais huyu hautokuja kusikia kwamba ametekwa. Ulinzi wake ni wa hali ya juu, analindwa na vikosi maalum vinavyoitwa Central Security Bureau. Hiki ni kikosi cha siri sana, taarifa zake hazijulikani wazi. Inakadiriwa rais wa China kila sehemu anapoenda analindwa na walinzi zaidi ya 5,000, ambapo katika walinzi hao wengine watajifanya waandishi wa habari, wengine watajifanya ombaomba na wengine watajifanya wabeba taka. Pia kuna CCTV kamera maalum zimefungwa nchi nzima ya China. Ni kamera ambazo zinatambua uso wako, yaani ni mfumo unaofuatilia watu wote nchini. Na tena rais huyu anapofika mahali hawapungui polisi zaidi ya 11,000. Hiyo yote ni kumlinda rais wa China. Na namba 2 ni Kim Jong Un kutoka Korea Kaskazini. Analindwa na kikosi maalum kinachoitwa Supreme Guard Command. Ni kikosi chenye askari zaidi ya 100,000 waliofunzwa mafunzo maalum ya kumlinda rais. Ni rais ambaye anaogopeka katika nchi hiyo, ana sheria kali sana na anapendelea kutembelea sana usafiri wa treni ambayo ni treni ya kivita yenye bullet proof. Huwaga anatembea na treni mbili ili kuwachanganya maadui wasijue yupo kwenye treni ipi. Ni treni za siri sana. Na tena ana mabodigadi wake maalum wanaokimbia pembeni ya gari lake ili kuimarisha ulinzi huo. Ni rais anayelindwa sana. Na namba 1 ni Donald Trump kutoka Marekani. Analindwa na vikosi maalum vinavyoitwa Secret Service. Hivi ni vikosi ambavyo rais kila anapokwenda na wao wanakuwepo. Pia rais huyu kila anapokwenda huwa anatembea na helikopta na sniper wake. Na tena hata ikitokea vita kubwa duniani, rais huyu anapelekwa kwenye banka maalum zilizojengwa kwa imara na weredi chini ya andaki. Na sababu mojawapo inayomfanya analindwa sana, rais huyu anamiliki nuclear code. Marekani, rais ndiye mwenye mamlaka ya mwisho ya kutumia silaha ya nuclear kupitia kile kinachoitwa nuclear football. Ni briefcase maalum inayobebwa karibu naye kila mahali, ambayo briefcase hiyo anaweka kodi za kuruhusu nuclear kushambulia sehemu fulani. Hivyo ikatokea bahati mbaya ametekwa au watu wabaya waliomteka wanaweza wakaisambaratisha dunia kwa kumtumia rais huyo. Na sababu zinazofanya Marekani kuwa na ulinzi mkali sana ni matukio yaliyotokea nyuma. Marekani imeweka historia ya vifo vya viongozi wao kama John Kennedy aliyotandikwa risasi na sniper. Rais mwingine Abraham Lincoln aliyepigwa risasi mbele ya ukumbi wa sinema. Hii ndo sababu Marekani imebadilisha utaratibu wa ulinzi. Ndio maana sasa hivi Marekani imekuwa kinara namba 1 kwa ulinzi mkali zaidi duniani. Mimi jina langu linaitwa Max Prince. Bye.